Yes bwana, leo kati nimetulia zangu home nikapigiwa simu na mshikaji wangu mmoja katika story ya akaniambia, mwanangu, kuna dogo janja fulani hivi ana bajaji yake amebandika picha yako nyuma. Sasa nikaona kwa kuwa sina issue yoyote, nipo tu home, nikaona ngoja kwanza nikamtafute huyu dogo nimtegetegee ili nionane naye nijaribu kulipa fadhila katika namna moja ama nyingine.
Au unaogopa shemeji yangu? Ah. Shemeji, mganga wako mzito shemeji. Maana sikia vita kukaa humu ndani, jipange.
Ya sasa nilichokuja kugundua baada ya kutulia tulia sana bila mafanikio kwa muda ule, nikaona ngoja nikasalimie ndugu jamaa na marafiki, kwa sababu Buza ni mtaani, alafu ni sehemu ambayo ninakulia. Nikakutana na washikaji zangu ambao nilikuwa na shinda shinda nao sana kwa Makibonge. Ya sasa katika kuwapa hapa hai nini, nikaona hebu ngoja nikamcheki tena kwanza udogo, itakuwa hajafika labda katika eneo lake la kazi, kwa sababu watu wengi waliniambia maeneo anayopatikana ni ndani ya stendi ya kwa Mama Kibonge. Nikaona ngoja niendelee kumcheki. Ya sasa nikaona hebu ngoja nikacheki katika aina ya bajaji ambazo zinazoingia na kutoka, huenda nikafanikisha kumuona. Nikaona hapa hayupo, hebu ngoja niingie hivi kwanza, ila nikakutana na watu wengine ambao tunafahamiana ambao muda mrefu hatujawahi kuonana kwa kipindi kirefu. Sasa hapa nikakutana na mwanangu mmoja anaitwa Jfair.
Vipi?
Mwanangu.
Oya, vipi mwanangu?
Dogo yule sijapakia hata abiria mmoja.
Dogo fulani hivi namtafuta hapa, ndo naangalia bajaji yake.
Nikaona kabisa hii mwanangu hili diwale hili.
Niambie kichi yangu. Sana.
Ya mara pap dogo huyo hapa bwana, tukaonana.
Oya mzee, nakuaje mwanangu?
Vipi mwanangu? Kama kawaida.
Da, kama kawa mzee wangu. Da, nimekutafuta kishenzi mwanangu. Nimekutafuta kishenzi mwanangu. Da bwana, mimi bwana leo ruti yangu bwana toka naamka zangu asubuhi. Kuna mwanangu mmoja alinicheki tukia juzi akaniambia, da mwanangu, nimepita pande za Buza nimekutana na bajaji fulani hivi ina picha yako. Sasa akanitumia hadi picha. Sasa nikaona da sio kweli mwanangu, siku ya leo sasa nikawa sina issue yote, nikasema ngoja kwanza nije nikutafute mwanangu ili tuongee mawili matatu. Hebu njoo kwanza mara moja hapa. Wangu umecheza mshikaji wangu. Sasa hapa leo mwanangu nataka nifanye kitu kimoja. Nikisema hapa nikakuwekea mafuta full tank nitafilisika. Sasa hivi mafuta yamepanda sana. Kwa inabidi ndugu yangu tuangalie angalia hata nusu tanki mwanangu, inabidi upate picha yangu. Kwa hiyo ila tulikuwa tunataka tupige hata story mbili tatu. Kwa hiyo tunaweza tukaingia kwenye bajaji ile tukielekea sheli itakuwa ni vizuri zaidi. Basi poa. Nijue mawili matatu kuhusiana na wewe mzee wangu. Hivi kitu gani kilichopelekea mpaka ukachukua picha ukabandika kwenye bajaji yako ikiwa sehemu yako mwenyewe kutafutia ugali? Unajua mabosi wengi hivyo vitu unakuwa hawapendi. Yaani wewe ulikaa ukafikiria kitu gani ndugu yangu mpaka kikakusukuma ufanye hivyo?
Mpaka na kubandika picha yako blaza. Nimerespect sana mziki wako. Alafu kuna baadhi ya nyimbo zimenigusa sana. Yaani zimenigusa sana katika maisha yangu. Umeona? Alafu chengine ni upendo tu, mtu akipenda. Kama kuna sehemu nyingine kuna kama Mbagala, kuna bajaji, mtu kabandika Balaa MC, lakini kibuzabuza nikiangalia hakuna msanii kama wewe. Umeona? Ila nimependa tu mziki wako.
Sasa wewe katika ngoma zangu ambazo wewe unahisi kabisa hii bwana, hii ngoma ya Mudy hii nikisikilizaga, yani kwamba yani inanigusa sana, ambayo yani ukapelekea mpaka yani ufanye maamuzi hayo, ni ngoma ipi sana ambayo unaipenda?
Nyingi sana, yani nyingi sana mpaka uanze kuimba. Ila moja ile ilonigusa sana ile Nisamee Baba ile. Ile imenigusa sana kwa sababu ile nyimbo ulivyoimba na mimi maisha yangu yalikuwa kama yale. Uko usela upanya. Umeona? Kama siingia kwenye bajaji, lakini ile nyimbo ilivyonagusa ile imenigusa sana bro.
Mwanangu mimi bwana, juu ya yote hayo nilikuwa na kitu kimoja nilikuwa nataka nifanye. Kwa upande wangu itakuwa ni kama upendo, kwa sababu umefanya vitu na imani kwangu umefanya kitu kikubwa sana. Kwa hiyo nilikuwa na tamani leo nikuwekee hata mafuta kwanza. Tuangalie sasa kwa upande wako itakuwa labda imekuokoa ama itakuwaje kwa siku kama ya leo. Nilikuwa na wish nikakuwekea hata full tank ndugu yangu ili kusogeze sogeze kwa siku ya leo mwanangu.
Kama ameniokoa sana blaza. Sana. Hata kama unaonyesha upendo mkubwa sana kwangu.
Basi bwana, siku ikaisha kama hivyo, kwa sababu nimekutana na mwanangu naye amebahatika kuniona. Kifupi ni mwanangu amefurahi nami pia nimefurahi baada ya kumuona mshikaji wangu, kwa sababu hawa ndo wanangu, ya bila wao siwezi kuwa mimi. Sharo.